Jaribu kumhadaa na wa pili, anakataa visivyo Godfrey Ndaro Magatu, na ni free kick kwa Azam FC. Gaddafi alikuwa anajaribu kuhesabu, lakini Dirisha Abdallah kwenda kuweka mpira moja ndani huku, nafasi kwa Azam, weka ndani kule! Bao la kuongoza kwa Azam Football Club mapema dakika ya 7 ya mchezo, wakitaka kumaliza shughuli mapema kabisa. Leo hawakutaka kusubiri mpaka watoke benchi wachezaji waje waipe ushindi timu. Bao la kuongoza kwa wenyeji, mpira ambao uliwekwa ndani, mlinda mlango akatoka Daniel Mgore, lakini uzembe aliyoufanya ukaenda kumgharimu kupitia Lusajo Mwaikenda, nahodha na mlinzi wakati wa Azam Football Club, ambaye alipanda kwa ajili ya kwenda kusaidia mashambulizi, ukamkuta akakitendea haki kitambaa cha unahodha alichovaa mkononi mwake kwa kuipa uongozi Azam FC. Kuonesha ufundi, huu ndo mpira wa vijana. Weka pasi moja ya kupenyeza, weka ndani kule, bao la pili safi kabisa. Amelitafuta kwa muda mrefu mno na hatimaye amelipata. Abadi Kawambwa, mshambuliaji wa viwango ambaye mara nyingine akifanyacho ni tofauti na umri wake, analinyanyua benchi la Azam na ananyanyua mashabiki wa Azam katika majukwaa ya Azam Complex. Kocha John akionekana ku appreciate kile ambacho amekifanya Abadi Kawambwa. Alipata nafasi akasema hii sifanyi kosa, akapiga kwa lengo la kumwadhibu Daniel Johannes Mgore, mlinda mlango wa Biashara United. Akamwambia brother, hapa huwezi kuona, ingawaje napiga pale ulipo, lakini umemshinda kasi na nguvu. Bao safi sana akiandika Abadi Kawambwa kwa Azam Football Club, na wanatanua uongozi. Dhibitiwa, wanachukua tena Biashara United. Kwa mpira moja ndani huko, wanapata bao moja Biashara United katika mazingira ambayo walinzi wa Azam pia hawakutarajia kama lingetokea hili ambalo limetokea. Dakika ya 50 ya mchezo wanaandika bao la kwanza Biashara United, na ni bao la kwanza pia katika hatua hii ya 8 bora ya michuano hii. Ilipigwa cross moja ambayo ilikwenda ikamkuta katika nafasi Angero George Malima. Ni cross safi sana ya Frank Mwinga Kavinea, na mpira wa Malima ukenda kumshinda mlinda mlango Wilbol Maseke ambaye aliugusa kidogo, lakini ni kama vile aliusindikiza wavuni. Weka mpira moja ndani huko! Damu ya Kibondei bado inaenda kuwanufaisha Azam Football Club. Agiri Aristide Ngoda kwa mara nyingine tena akitokea bench na kuiandikia Azam bao. Bao la tatu kwa Azam. Kazi nzuri sana ikifanywa, vijana wa Azam wakiendelea kutakata. Ulikwenda kumkuta katika nafasi akafanya kama anaogelea hivi, akaenda kujaza wavuni. Anakuwa ni super sub, unaweza ukasema katika michezo miwili mabao mawili yote akitokea bench. Nyota wa Serengeti Boys, nyota wa Azam Football Club, 3-1 wakiongoza Azam dhidi ya Biashara United kupitia bao la tatu la Agiri Aristide Ngoda.